Maalum ameweka ukomo, ukishaingia miaka 5 ameweka uwazi kwamba basi umekomaa kisiasa na una uwezo sasa wa kwenda kulitafuta jimbo.
Sera ambayo iko upande wa wanawake, kwa sababu ni mwanamke, ni sera ipi hasa ambayo inakuvutia kwa upande wa mgombea wenyekiti?
Jambo la kwanza mimi ni ukomo wa madaraka. Mimi ni Yes, ukomo wa madaraka kwa maana ya kwamba mtu akiwa mbunge miaka 5, miaka 10 atakuwa amejengewa uwezo, amepata connection, amepata pesa, anaweza kwenda akagombea jimbo na akashinda, ili kuweka usawa na wanawake wengine wapate fursa ya kujifunza, wapate fursa ya network, wakagombea majimbo.
Wanawake.
Leo kwenye chama chetu kumekuwa na malalamiko mengi ya wanawake kuona kwamba kuna baadhi ya watu wanakaa miaka 25, miaka 30 ni mbunge wa kudumu. Kwa hiyo sera hii mimi kama mwanamke na nishakuwa mbunge, imagine, ona kabisa kwamba ninaona umuhimu wa jambo hili kwamba lazima kuwa kuna ukomo wa madaraka.
Umeshakuwa mbunge kwa miaka 5.
Nishakuwa mbunge miaka 5, nikagombea
Wakati ukiwa kwenye hiyo miaka, ngoja ngoja mama.
chama,
Wakati ukiwa kwenye hiyo miaka 5, ulipotoka uligombea katika nafasi ya kawaida?
niligombea jimbo la Mpanda mjini, jimbo kabisa.
Ulishinda, ulishindwa?
Nilishinda, Magufuli akapora ubunge wangu.
Hakutangazwa, si ndio? Maana yake. Okay, sawa. Baada ya hiyo miaka 5 ulivyoenda kugombea huko, ni kitu gani hasa ambacho ulitengenezewa kwa hiyo miaka 5 kikakupa energy ya kujiamini, sasa mimi sitaki tena kuteuliwa na chama, nataka niende nikagombee peke yangu na nina uwezo wa kuweza kupunch kwenye jukwaa?
Chama kwanza kimenijenga, lakini na mimi pia niliona kwa miaka 5 inanitosha ili kutoa pia fursa ya viti maalum kwa wanawake wengine. Kwa mimi kama mbunge mstaafu na mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Katavi, sera ya ukomo wa madaraka ninaiunga mkono. Ndio maana tangu nilipokuwa mbunge nilichukua muda wa kutosha kuanza kulijenga jimbo, kwa sababu niliamini mimi niingie kwenye jimbo nisimame na nishinde, na wanawake wengine wabaki kwenye viti maalum wakapate pesa, connection wapate na uwezo, ili nao wakasimame kwenye majimbo.
Ikitokea leo unayemwamini Mheshimiwa Lissu akapata nafasi na akashinda, asipotekeleza sera hiyo, ni kitu gani hasa ambacho mnadhani mtahitajika kufanya ili kumsukuma kuweza kutekeleza?
Kwanza Lissu uchaguzi huu ni katika hoja yako uliyoongea, Lissu uchaguzi anashinda katika sera zote alizozisema Lissu hapa. Lissu tunamwamini. Kwa nini tunamchagua Lissu? Kwa sababu Lissu tunamwamini, Lissu ni mtu mwadilifu. Kwa hiyo katika sera zote ambazo amezisema, ninaamini kabisa chini ya makamu mwenyekiti wetu John Heche, ninaamini kabisa hizo sera zitakwenda kutekelezeka. Hakuna kitu ambacho tumedanganywa hapa.
Sawa. Okay, fine.
Mambo kamanda.
Hey.
Mimi
Mimi hapa. Ngoja aje mzee hapa. Mtapata nafasi kila mmoja. Wewe tafuta timu boy wako. Okay. Kwanza uhali gani?
niko salama kamanda.
Habari ya Arusha.
Arusha mambo ni poa sana.
Umependeza.
Asante sana chief.
Aha. Naanza na swala la kizushi utakuja maswali ya msingi.
Sawa.
Bendera chama chako ina rangi ngapi?
Na rangi tatu.
Nitajie.
Nyeusi, bluu na nyekundu.
Umekosa. Chama chako kina bendera yake ina rangi ngapi?
Nne: nyeusi, bluu, nyekundu na nyeupe.
Ehe, nitajie. Nyeupe. Sawa. Kwenye hizo rangi, rangi nyeupe inamaanisha nini? Pa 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 pa.
Uwazi.
Wazi. Nyeupe ambayo umeivaa hapa.
Uwazi. Yeah.
Kwa uwazi huo huo ulionao, ni sera gani ambayo inakuvutia hasa kwa mwenyekiti wako?
Sera ambayo inanivutia kwa mwenyekiti ni mtu ambaye anaunganisha watu, sera yake. Alafu ni mtu ambao anawapenda watu na ni mtu ambao sera zake ambao anawaheshimu watu, kiongozi wa chini mpaka juu. Kwa ndio maana sera zake ambazo zinatuvutia kama viongozi sisi.
Sawa. Rangi nyekundu ina maana gani kwenye chama chako?
Kuwakumbuka mashujaa wetu waliopoteza.
Kumbuka mashujaa. Sawa. Ambayo wanamshabikia wewe, alimwaga damu nyingi sana kwa kupigwa risasi pale Dodoma.
Ya.
Leo hii endapo atashinda, unatamani kitu gani hasa asiache kufanya?
Cha kwanza kabisa ambacho anatakiwa kukisimamia, ambacho amenivutia mgombea wangu, kwanza rushwa ndani ya chama.
Asiache kuikemea.
Aikemee na hakikishe anaifuta chama chetu blow size rushwa tu.
Sasa ni chama kimoja. Makamu amekuwa makamu wenu kwa miaka aliyokuwepo, amekuwa mkurugenzi wa sheria, amehudumu kwa muda mrefu kwenye chama na amekihudumia chama. Mwenyekiti amekihudumia chama kwa muda mrefu na tunaamini ataendelea kukihudumia hata kama hatakuwa mwenyekiti. Sera gani ambayo Una pamoja na kuwa ni upande opponent side, upande ambao haukubali wewe, una upande wako unaokubali. Sera gani ambayo unatamani upande huu huku mgombea wako wewe hapa angeichukua akaisimamia?
Sera ambayo ningependa ichukue ndio
Ipo kwa upande wa Lissu, unatamani Mbowe angeichukua akaisimamia?
sera ambayo iko kwa Lissu.
Ehe. Najua umemsikiliza.
Sera ambayo iko kwa Lissu mimi sijasikiliza sera zake kwa sababu bado hajanidai kwenye mkutano mkuu.
Tosha, swali langu huwezi kujibu. Haya. Moja ya sera ambazo amezungumza mwenyekiti au ambayo amezungumza mwenyekiti ambayo unatamani makamu Tundu Lissu angechukua.
Hoja ambayo natamani angeichukua ni ile ya kuponya majeraha.
Ya kuponya majeraha.
Kwenye chama hiki kuna majeraha sana kwenye chaguzi toka chini ambayo imesababishwa na rushwa na makundi.
Unatamani hii kama Tundu Lissu akishinda aichukue na kuweza kuizingatia, si ndio?
Ndio.
Haya, turudi upande wako wewe. Kama leo hii akitangazwa Freeman Aikaeli Mbowe na akakupa nafasi ya kumwambia lolote, utamwambia jambo gani alifanye kwa chama chenu katika hii miaka mitano?
Jambo ambalo nitamshauri mheshimiwa mwenyekiti kwamba tupiganie katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ili uchaguzi kesho kutwa tukienda tukawashinde CCM
Safi. Apiganie katiba mpya na tume huru ya uchaguzi.
na tume huru ya uchaguzi.
Moja, samahani dada. Moja ya hoja zenu ambazo mnazitumia Chadema ni no reform, no election. Sawa. Sasa turudi upande wako. Yeah. Kama leo hii atashinda Tundu Antipas Mughwai Lissu, unamuunga na Heche, unamuunga na nani?
Heche.
Sawa. Tundu na Heche watashinda leo hii. Sera ya kuponya majeraha hajazungumzia kokote kule, wala hajasema kwa namna yote ile ataka kuunganisha chama. Haushawishiki na sera ya kuunganisha chama baada ya hapa?
Nafikiri huwezi ukazungumza vyote, anavyo vingi vya kufanya na vingine tutamshauri kulingana na sisi tuko.
Unatamani alifanye hilo? Hivyo unatamani hilo alifanye?
Nishasema
Safi kabisa. Sawa. Okay. Kwa dakika moja nipe sababu ya wewe kumpigia kura Freeman ambayo hujaizungumza. Moja tu, dakika moja.
Nampigia Freeman kura kwa sababu moja. Amekitoa hiki chama mbali sana. Alafu ni mpatanishi, ni mvumilivu, ni jabali la kisiasa, ni mtu ambao ni mtu wa strategy, ni mtu wa mipango, ni mtu wa mikakati na ana dhamira njema ya kuijenga chama hiki, na kuanzia achukue hakuwahi kuyumba mpaka leo. Chadema unaona tuko hivi, ni zao la Freeman Aikaeli Mbowe, kwa tunakwenda kumpigia kwa mwenyekiti wa chama taifa leo.
Asante. Kaskazini atokagi?
Naam.
Nashukuru sana. Haya. Tuje tumalize na upande wako. Kwa dakika moja tu. Leo hii endapo wajumbe ikiwemo na wewe kura zenu zitaamua Tundu Antipas Mughwai Lissu pamoja na John Heche wawe katika nafasi ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti kwa upande wa bara. Jambo gani ambalo utatamani wasiache kulifanya kabisa kwenye chama hiki?
bado narejea tena chama
Lipi ambalo hujazungumza?
ambalo sijazungumza ni pamoja na mabadiliko ya katiba ya chama chetu.
Ambalo na huyu alisema mwenyekiti wake akajalizungumzia, lakini anatamani alifanye. Nakushukuru sana mzee wangu, kila laheri katika uchaguzi na utakaporudi katika mkoa wako.
Amen.
Naam, tuachie nafasi sasa tuweze kufanya mahojiano na watu wengine.